Biashara na mpaka hapo the rest is history. Kwa hiyo yeah.
History.
Okay.
Yeah.
Salam, sasa hivi na Harmonize mkoje?
Yeah. Tukoje vipi?
Yaani wewe na Harmonize mna urafiki?
Hajawahi kuwa mpenzi wangu.
Mna urafiki, mna ushikaji, kitu gani kinaendelea kati yako na Harmonize sasa hivi?
Kwa sababu mmekuwa mna story, mnazungumziana sana.
Kulikuwa na story nyingi sana wewe na Harmonize sasa hivi.
Mnasalimiana, mnakumbatiana, mnashukuriana.
Nyimbo mnakumbatiana.
Na wakati mara mwisho tuliwaona hata Tale alisema kwenye kifo cha mke wake ulikataa hata mkono wake, lakini mnakumbatiana Zanzibar tumeona nini?
Sasa ulikataa kabisa mkono wake. Leo tumeona nini kinaendelea?
Mimi kwanza nikwambie ukweli, mimi sipendagi unafiki.
Salamu nakwambia kusijamka.
Kitu ambacho labda nikielezee wazi tu. Siku ile kukataa mkono, kwa sababu Harmonize kashakataa mkono wangu mara kibao. Umeelewa vizuri? Lakini sio kwenye kamera. Kwa hiyo siku ya kamera anakuja kunipa mkono ili aonekane nani. Nilisalimia timu yake nzima. Kama uliona ile video ilivyokuja, walikuja Ibra, alikuja sijui Chopa, alikuja sijui wote nilisalimia.
Chopa.
Lakini alipokuja, kwa sababu wale tunasalimiana na wao sina matatizo nao. Umeona? Kwa hiyo alipokuja yeye nikamwambia tuendelee kule kule tulipoishia. Kwa hiyo tuanze upya chapter. Ulichokifanya endelea hapo hapo. So basically kama yeye alisema, oh, mimi nilienda kwenye show yake, mimi napenda kwenda Full Moon Zanzibar kuenjoy zangu. Na kwa sababu owner wa Full Moon na Kendwa ni mshikaji wangu sana Alikilupi. Kwa hiyo naendaga zote. Full Moon zote naenda, nikiwepo hapa naenda. So basically hata kwenye show yake mimi sikuwepo. Nimefika mimi saa 9 sijui na nusu sijui. Ndio nimefika. So kabla ya hapo niki reverse, angekula mchuno vile vile. Ila kabla kwenda kule kuna ndugu yangu mmoja aitwa Ismail Makakila akanipigia simu akaniambia, bwana, dogo anataka kuja kuonana na wewe.
Harmonize huyo?
Amalize tofauti zenu. Nikamwambia, kwani mimi na tofauti naye? Mimi sina tofauti naye. Yeye ndo alijenga tofauti na mimi. Kwa hiyo mimi sina tofauti naye. Kwa hiyo kama anataka kuja kuonana na mimi kuyamaliza, mimi sina tatizo. Mlango uko wazi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tulichoongea na Ismail, lakini hakuja. Kwa hiyo baada ya kuongea hivyo mimi nikasema poa, kwa nini nitengeneze chuki?
Chuki.
Kwa sababu kama mtu kashajirudi, sababu hata tunapomaliza naye mkataba si kwamba tuko mimi Diamond Tale na yeye mwenyewe Harmonize. Tunaambia hivi, umeshalipa hela yako kamili. Tunashukuru. Na usisite kushirikiana na sisi popote unapotuhitaji. Sasa nitakuwa mnafiki eti leo eti mtu kasema, sababu na uhakika kabisa Harmonize akipiga simu Diamond sasa hivi. Diamond anapokea simu yake na atamwambia bwana njoo tuonane hivi. Itaendelea kama biashara. Sababu Diamond ni mfanya biashara. Umeelewa? Kwa hivyo kuja kwa upande wangu aliponipigia simu, hata nadhani hata Tale hana tatizo naye kabisa. Hamna mtu mwenye tatizo naye, yeye mwenyewe ndo anatengeneza matabaka. Kwa hiyo nadhani alipojirudi hivyo, kwa hiyo mimi nilivyoona naye Zanzibar, hata ile video inaonekana, ile kipande cha pili. Kipande cha kwanza mimi nilikuwa nimekaa, akawa amepita yeye anaenda kwenye meza yake kukaa. Alipofika akawa anapita akaniangalia kama vile nikusalimia au sikusalimie.
Anataka kusalimia. Yeah.
Umeona?
Anakutega.
Kwa hiyo mwishoni akapiga Boss Mendez, Big Mendez. Mimi nikanyanyuka kwa heshima kwa sababu mtu kashasema mbele ya watu, sikutaka
Yeah.
Ndio.
nikasalimiana naye fresh tu.
Ndio.
Hiyo hakukuwa na clip hapo. Akatoka yeye. Baadaye pale pale Kendwa kuna klabu. Baada ya pale kwenye ile Full Moon pale wanafunga saa 10, alafu kuna klabu. Kwa hiyo ile klabu mimi nilikuwa nimeenda. Kwa hiyo kuna mtu nitoka nje kumfuata na yeye ndo akawa anapanda ngazi. Kwa hiyo pale akasema, Boss Mendez, ndo akanikumbatia.
Mkakumbatia.
Ndo pale ile clip ilitokea. Lakini kwa hiyo kwa sababu alishaonesha nia ya kutaka kuyamaliza between us na tumepata nafasi ya kuonana naye na kufanya, nikaona sina tatizo naye, lakini
Swala la kumanage sio kweli.
Inakuwa issue nyingine, sawa.
Inaweza kufanya kazi. Yaani
kwa kweli mtakuwa mnanikosea adabu kusema eti mimi nitoke Wasafi, management ya Wasafi niende Konde.
Konde.
Kitu ambacho naweza kufanya naye kazi, arudi Wasafi, umeelewa? Au mimi nifungue lebo aje asign kwenye lebo yangu. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo
Mendez unafanya biashara lakini unasema na biashara yako kubwa ya muziki ni moja kati ya biashara unafanya.
ndio maana nasema hivi,
Kwa hiyo kwenda Konde pale na kufanya biashara ya muziki na yeye kuna shida gani?
nitakuwa nimeshuka daraja kwa sababu unapozungumzia nipo kwenye management ya this level, alafu nishuke tena chini. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninachotakiwa labda niwe kwenye management ya Universal Wana Music, sijui lebo gani duniani, ndio sasa ndio huko napoenda.
Ndio level zako unataka.
Ndio level ambazo nataka kwenda. Sasa ukitaka tena naambia tena nirudi tena huku chini. Ndio maana nimekwambia labda nifungue lebo, aje asaini kwenye lebo yangu. Naheshimu kipaji chake, msanii mzuri, anafanya vizuri, umeona kwa nafasi yake, lakini doesn't mean that mimi nirudi tena eti nikaanze kazi ya management, nitakuwa najikosea adabu.
Una.